Hakuwa wa taifa la Israeli kwa asili, na amri ya Mungu iliwataka wasi-intermarry, wasije wakaoana na watu ambao hawako kwenye genealogy ya Kiyahudi. Lakini Ahabu ameoa zake huko mwanamke. Alipokuja huyu mwanamke, alikuja na miungu ya kwake, alikuja na manabii wa Mungu huyo, akaja na taratibu zingine. Taratibu za Mungu wao huyu ameshawa instruct kwa kupitia Musa. Walipewa maelekezo kuanzia kwenye hema ya kukutania jangwani mpaka walipokuja kujenga hekalu la Sulemani, walifuata ule mfumo, ulikuwa ni taratibu zake. Sasa ghafla amekuja mke wa rais akaja kuintroduce taratibu zingine. Elia kuita moto wa Mungu ushuke kwenye ile madhabahu waliokuwa wanajichinja chinja ya Baali, akufanya hicho kitu. Lakini Elia alijenga tena madhabahu kwa taratibu za Mungu, maana zile ni kama codes. Kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu anakuja anakuta kuna codes. Mambo mengi mnayofanya leo hii ni codes. Nyimbo mnazoimba codes zinazungumza alama, alama ambazo zinaficha kitu fulani mpaka zitafsiriwe. Mnaweza mkawa mnaimba nyimbo, nyimbo mnazoimba ni codes. Unaweza ukaimba nyimbo ambazo ni codes zina codes za kipepo zikawaita mapepo. Mganga unamfuata, unamueleza shida yako, kabla hujamueleza anaweza kukwambia usiongee kitu, weka hela kwenye hiki kibuyu, ongelea humu. Unaanza kuona anaanza kuencode, anafungua alama zilizofichwa kiroho, anaimba imba nyimbo, anapiga piga ramli, anaimba imba nyimbo, akizimaliza hizo nyimbo zake, ghafla anaanza kuunveil, anafunua mambo ya kwako kwamba kwenu kuna shida hii, si ndio? Ndio. Kwenye migomba yenu kuna hiki, si ndio? Ndio. Atapiga tena, ana encode, anafungua alama zilizofichika. Anawaambia kwenye nyumba yenu mliwahi kuitaga mkafanya matambiko, mlizika kichwa cha ng'ombe, ndio, ndio. Mambo tunayoyafanya kwenye matendo ya ibada yote ni alama zilizofichwa, ni codes. Zile codes ni taratibu. Mnaweza mkaimba pambio ikiwa ni taratibu. Mungu akiona kuna hizo alama zilizofichika zikimhusu yeye, anakuja. Elia Mtishbi akakagua mpangilio wa mawe pale wa manabii wa Baali, akaona haya mawe mpangilio wake sio code ya kimungu, sio ya Mungu Yehova. Akacheki, akaangalia, akaangalia, akaona hii hapana. Akajua okay, code ya Mungu wetu kunapaswa kuwe na mawe 12 hapa. Haya mawe 12 yanawakilisha makabila 12 ya Israeli. Yaani nataka nimtaje Yawe kwa alama zake, muhusika aje. Kwa hiyo alipofanya kwa taratibu zake, alipoita kwanza ili muwe na uhakika, akasema mwageni mapipa ya maji hapa. Mtayapata wapi sijui, maana mvua haijanyesha hapa kipindi tu kirefu, lakini mapipa ya maji ya kutosha hapa yamwagwe, ili msije mkafikiri kuna chanzo cha moto kingine cha karibu. Alafu alipoita moto wa Mungu ukaja kuprove. Moto ulishuka kwa sababu kulikuwa kumejengwa madhabahu kwa taratibu zake. Ukashughulika na maji, ukalamba yote, lamba kila kitu, lamba kila kitu, lakini vitu viliwekwa kwa taratibu zake. Kwa taratibu zake. Ndugu msikilizaji, naomba nianze kukutia kiu kwenye maisha ya kwako. Kama unamtaja Mungu huyu wa Biblia aliyefunuliwa na Yesu Kristo, Waebrania 1:1, kama ni Mungu huyu, Kolosai 1:15 mpaka 18, naipenda sana, inamtaja Yesu kwamba yeye, he is the image of invisible God. Yeye ndo mfano wa huyo Mungu asiyeonekana, the firstborn of all creation. Yeye ndo mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote. Anasema for by him all things were created. Vitu vyote viliumbwa, visible and invisible, vinavyoonekana, visivyo. Kama kuna kitu anasema hakionekani, yuko huku Yesu, mtangulizi wa vyote. Sasa Yesu ndo alikuja kumfunua baba yake. Kama utamtaja Mungu huyu kwenye maisha ya kwako, ni lazima kuwe na vitu supernatural. Huwezi ukaishi maisha. Nimemsikia mtu mmoja, hizo ni excuse very lame, ni kutoa udhuru baada ya kuzikosa kazi za kimungu. Anasema jamani, sio mpaka uone miujiza, sio mpaka uanguke chini, sio mpaka uombewe, sio mpaka ugonjwa, sio mpaka. Anataka kukwepa hapo kwamba hata usipomuona Mungu kwa kazi hizo, wewe cha msingi tu bado unajua upo mtakatifu, labda hakuna hicho kitu. Ukimtaja this kind of God, ukimtaja Mungu huyu, hauwezi ukamtaja kukiwa bure bure. Ukimtaja unataja miujiza yake, ukimtaja unataja ishara zake, ukimtaja unamtaja maajabu yake. Ukizungumza kwa habari ya Yesu huyu wa Biblia, ukimtaja kwenye maisha ya watu, Unazungumza kwa habari ya kuwepo na supernatural. Lazima kuwepo na vitu ambavyo sio vya kawaida. Utajitofautishaje na watu wa dini kama unasema hata asipoonekana? Lazima kazi zionekane. Na ninazungumza hapa sasa, sizungumzi tu uponyaji, maana huenda uumwi, lakini sio swala la uponyaji peke yake. Lazima kuwe kuna mambo kwenye maisha ya kwetu ambayo yanaashiria kuna supernatural power, kuna nguvu zisizo za kawaida za kimungu zinazokuja kutuwezesha kwenye masuala ya maisha yetu. Na kuna mahali mnaweza mkakwama, mkikwama ni eneo zuri la kumuona Mungu. Mimi mbali na kuombea wagonjwa wakapona, ninafurahia ninavyoshuhudia huo uponyaji wa Mungu kwenye maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina ushuhuda mwingi wa mambo ambayo nilikaa mwenyewe nikaomba mwenyewe vikaenda, vikaondolewa, magonjwa yakaondolewa, ya kuyashuhudia mimi mwenyewe. Ndaaminije kuwaombea wengine waponywe, sijashuhudia mimi mwenyewe nikaomba ugonjwa ukaondoka? Na miujiza ya Mungu sio mazingaombwe, ni vitu viko halisi sana. Nimevishuhudia kwangu, ninasikia ujasiri wa kuvipeleka na kwa wengine. Lazima maisha yetu yajae kazi ambazo zinaashiria tu kwamba kuna nguvu isiyo ya kawaida tunaishi nayo, tunatenda nayo kazi. Kuna siku moja, kuna mambo mengine ni ya kawaida, lakini mimi nakupa ushuhuda ili ujengwe. Kuna siku moja niliutuma ujumbe kwa njia ya simu na maelekezo yakaenda mahali ambako sio penyewe. Ukaenda mahali sio penyewe, na nilikuwa najua unaweza ukaleta shida mahali. Kama ule ujumbe ungeonekana mahali ambako ulienda, ungeweza kuleta athari fulani kubwa tu. Nipoangalia nikagundua wrong direction, na nikaona nyinyi mnaotumia WhatsApp mnajua, ukaweka tiki ya kwanza pale tap, ukiweka tiki ya pili manake amesoma. Sasa ujumbe umeenda sehemu sio yenyewe. Sizungumzi kwamba ni ujumbe mbaya na nini, lakini sio siri zote zinapaswa wajue watu wote. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Sasa ujumbe umeweka tiki, nikaangalia nikagundua hizi taarifa zimeenda mahali ambako sio sahihi, na kutakuwa na athari kubwa kama hizi taarifa zitajulikana huku zilipoenda. Watu wengi sana hawajajuaga tu, na kwa sababu wamekosa maarifa ya kiroho, hawajajua kama unaweza kutoa instructions hata kwa malaika ambao wanakuhudumia. Hata kwa malaika ambao wanakuhudumia. Wapo malaika wanaotuhudumia. Soma vizuri Marko sura ya kwanza. Baada ya jaribu lote lilomkuta Yesu pale walipo, ambapo na yule mwovu alimwacha kwa muda akaenda, lakini wakaja malaika kumhudumia. Kumhudumia. Tafuta kujua kuhusu huduma za malaika kwenye maisha yetu. Ninachokumbuka nilitoa maelekezo, maana moyo wangu nimeuelekeza kuamini hapo. Nikatoa maelekezo kwamba huu ujumbe, kuna wimbo niliwahi kusikiza siku za nyuma unaitwa ule wa Nicole Mullen, unaitwa mtetezi wa, unaitwa My Redeemer Lives. Akasema mtu ambaye ana mwenye uwezo can capture a falling star, anaweza kaidaka nyota inayodondoka. Nadhani mmewahi kuona jinsi ambavyo vitu kama vimondo na nini kinaweza kikashoot kwa spidi kubwa ambayo hata hamjaonyeshana kimeshapotea. Pamoja na spidi yake hiyo, yuko Mungu mmoja wa kwenye Biblia anao uwezo wa kuidaka nyota inayodondoka. Atashindwaje message iliyokwisha kutumwa? Kwa nikasema natoa maelekezo, malaika zuia message hii moja, hii moja isideliver. Alafu ili kujua hiyo haijadeliver, nikatuma na zingine na zingine na zingine. Huu ujumbe huo mmoja wa kwangu, kesho yake nikaona zile zingine zimeweka tiki za delivery, lakini ule mmoja ambao nilikuwa siutaki ukabaki na katiki kake kamoja vile vile, kesho yake ukawa umebaki wala kuupata muhusika. Kwenye maisha yetu haya tunayoishi, lazima kuwe na supernatural power. Kuna masuala mengi tu tunaweza tukakwama, ni mahali pa kuapply hiyo supernatural power. Tumeitiwa, we are predestined. Kwa hizo sisi ndo tumeandaliwa hiyo hayo mambo tuyaishi. Siku moja nilikuwa mahali fulani Dar es Salaam, muda ukawa umeenda, maduka yameisha, kukawa kuna uhitaji wa jambo fulani la kiroho linahitaji tuwe na energy ya battery.
Ndio lazima tujifunze maisha hayo ya kuishi kwa kumuona Mungu. Unaweza kuwa mahali generator haina mafuta, ila kama kuna mazingira ambayo mmeona hapo mnahitaji na hakuna njia nyingine, lazima mjifunze kumwamini Mungu. Ninazo shuhuda za watumishi ambao washaendesha gari lisilo na mafuta likapiga kilomita za kutosha tu. Hayo ni mambo ambayo hatutafanya hivyo siku zote. Kama kuna nafasi ya kupita sheli, pita nunua. Kama kuna mahali jambo limekwama, lazima tujue Mungu huyo wa Biblia. Zile kazi za ishara hiyo siku nakumbuka nilizichaji betri. Kama unadhani mabetri ya gari hayachajiwi, yanachajiwa. Mimi uhitaji ulioko kuwa siku hiyo ulikuwa unahitaji lazima tupate. Na tayari ilikuwa ni saa 5 usiku, hamna namna. Nachokumbuka ufunuo wa Mungu ulikuja mara moja. Niliwekea vidole vyangu kwenye betri, betri zikawa recharged, zikafanya kazi all night long, usiku wote. Na watu tukasema nini kimetokea? Maana ilikuwa ikijaribishwa haziwezi kufanya kazi, zina nguruma, haiwezekaniki. Nikakumbuka okay, kama sijaenda kuchajiwa ndio kwamba hakuna namna ya muujiza. Nikasema hapana, nikainua imani yangu, betri ambazo zinabidi zichajiwe kwa namna nyingine, siku hiyo zilichajiwa kwa vidole. Haina maana ndo siku zote nitakuwa na chaji hivyo. Kesho yake muda unaruhusu nitanunua dukani. Lakini kama kuna jambo unaona hapa tunataka muujiza wa Mungu, tunataka muujiza wa Mungu, unapaswa upatikanike muujiza. Yesu anawaambia hawa watu wapelekeni, wapeni chakula ninyi. Maana ushauri ulikuja na wale, kuna ushauri wa kichoyo, ukasema waruhusu watu waende kwa miji wakajitafutie chakula. Anambia wapeni ninyi chakula. Kaambia Bwana hapa kuna samaki wawili na mikate mitano. Hivyo vitu vichache kwenye hiyo nyika tupu. Ilimhitaji Yesu wa miujiza achukue samaki wawili, ikiwa ni kodi tu ya afungue alama kwamba hawa waje wengi hao, na ile mikate mitano ikiwa ni lugha ya kuwaambia Mungu alo ulete mikate mingi. Samaki wawili wadogo, hawakuwa masamaki yale makubwa kama iliyotajwa kwenye kitabu cha Yohana 21. Pale they were little fishes, samaki wadogo tu, small fishes wawili, lakini walikula watu wasiopungua 20,000. Kama ukiambiwa ni watu 5,000 wanaume, hesabu hapo sasa wasiozidi miaka 20 wa jinsia me na ke na wanawake wote. Kwa hiyo estimately inaweza ikawa ni watu 20,000 walikula toka kwenye samaki wawili. Walipokula walikula walikula, soma vizuri Yohana sura ya 5 utaona mstari mpaka Yesu anawaagiza wakusanye mabaki, wakapata vikapu 12 vimejaa. Mahali ambapo unaona hapa mahali tunahitaji muujiza wa Mungu, jua kwamba Mungu yuko anaonekana hata sasa. Ni mifumo tu ya dini, mifumo ya tamaduni, mila, desturi zinatufanya tu, na wengine niongeza na kaelimu. Mwingine anataka kila kitu mambo yawe amefanya kwa logic, yawe is it reasonable? Ukitafuta kila kitu uwe na logic, utamuona Mungu huyu ameujiza. Utamuona Mungu huyu ameujiza. Mimi wakati niko chuo kuna kozi sikuisoma, afu hiyo kozi ilikuwa ni eco course, haikuwa ya kuachwa, haikuwa ni lazima ifanywe tu. Nimeiacha, mwishoni nikaitwa kwamba bwana, tumeona kwenye database, kwenye kanzi data, wewe kuna kozi ambayo ni core uliacha, huwezi kugraduate. Sikuiacha kwa sababu ya uzembe, kulikuwa na sababu nyingi za ambazo ilifanya ilikuwa haiwezekaniki kuisoma. Nilipoona tayari hatua za kimwili zimeshindikana, nilipanda mlimani pa Bwana Sayuni, nikaandika taarifa zangu kama ambavyo Hezekia mfalme alichukua barua ya Senakeribu akaenda kuifunua mbele za Bwana, nami nikaandika majina ya wahusika wote waliohusika Yesu yangu, nikawapeleka kwa Bwana, nikamwambia, Bwana, nilikutumikia hapa miaka yangu yote, ulisema kwa habari ya mimi Mwalimu Pro hautatulia, hautanyamaza hata utakapoiona haki yangu. Nilimpelekea Bwana nikatulia. Nilipigiwa simu nikaambiwa na wahusika wakuu wa idara, wanaambia sisi tumejadiliana, tumeona kwamba hatuwezi kukuzuia wewe usigraduate. Nadhani unaweza ukaona miujiza ya Mungu hii. Eti wanasema hatuwezi kukuzuia. Taratibu zipo kwenye prospectus na kila kitu kwenye almanac na kila almanac imeeleza hiki na hiki. Wanajua hii huyu aliacha kozi ni lazima arudi kuja kuisoma. Lakini wahusika wananiambia sisi tumejadiliana, tumeona hatuwezi kukuzuia wewe kugraduate. Nikasema huyo ndo Mungu yule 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 wa Biblia, hajabadilika. Anasema kwenye Malaki 3:6, I the Lord changes not. I the Lord do not change. Mimi ni Mungu, sibadiliki, sina kigeugeu. Yakobo 1:17 anasema kwake huyo Mungu huyo Baba wa mianga, ambaye kwake vipawa vyote, kila kilicho chema kinatoka. Anasema kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Kama alifanyaga muujiza kwa Eliya, anafanya leo. Kama alifanyaga muujiza wakati wa Agano Jipya, anafanya hata leo. Hata leo kama huoni miujiza, ni dini tu imekuwekea misingi ambayo msingi wenye mifumo sio sahihi. Lakini unapaswa kumwona Mungu. Unapaswa kumwona Mungu. Kuna wazazi waliwaelekeza watoto wao kwamba bwana, usishike sana mambo ya dini haya, mambo ya Mungu usishike sana, utafeli. Akamuundia mtoto wake msingi ambao hauko sawa. Anajikuta mpaka amekuwa mtu mzima, 85% ya maisha yake anafanya mambo yake tu, mambo ya kimungu anagusagusa kwa mbali, anagusagusa kwa mbali, kwa mbali. Hata kuja kanisani hataki kushiriki jambo lolote, kwa mbali, kwa sababu sasa dini amekulia ya wazazi, atafanyaje? Kwa mbali. Ila kuna misingi alipewa ikamuundia mfumo, inamfanya asimuone Mungu, inamfanya asimuone Mungu. Kuna mahali nilienda nikakuta tamaduni za kwao hawaruhusiwi kupiga kelele usiku, kuongea kwa sauti kubwa. Kwa hiyo inawalazimu hata ukiambia tuamke kuomba, wanabidi wanong'oneze tu, wanaamini kama vile wakipiga makelele wanauzi, sio wanaudhi miungu yao, si mizimu, si ya ukoo. Sasa unafikiria nyinyi mmeshaokoka, mnabakije kwenye hicho kitu? Kumbe kuna ndio maana nimesema msingi kule inaweza kawa ni malezi, tamaduni, mila, dini. Hao watu kuna kadesturi, ka tradition, kabila kwamba don't shout at night. Ukipiga kelele utawaudhi miungu, utaudhi mizimu yetu. Ameshaokoka anajikuta ule mfumo bado amebaki nao. Matokeo yake anaishia kuomba dakika 5 anasikia usingizi tena analala. Kumbe kuna misingi hapa ya mfumo inabidi ibadilike. Wewe ulipaswa uamke ububujike masaa 3 mbele za Bwana, una kamsingi kako ka kidini kamekufunga, umeendelea kukashika kwamba sasa matokeo yake umebaki kuna mahali haufiki. Kuna mahali haufiki. Kuna baadhi ya matamaduni, mila zao unakuja kukuta wana mila za kurithishana majina ya mabibi na mababu. Mkishaokoka msishikeshike vitu vyote vyote vyote, desturi za mababu, na sio lazima mshike zote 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 zote, kwa sababu kuna desturi za kwake. Wewe una kwenye Biblia Mungu kuna watu alikuwa anaamua kuwapa jina. Biblia inasema kwenye Mithali 22:1, heri jina jema. Sasa wewe kwenu mtu anaitwa Makaburi. Okay, ukiwa na kiroho kizuri uko ndani ya Yesu, jina likiwa baya linaweza lisikuathiri. Lakini na viroho vyenyewe hivyo vya kuchechemea. Kuna mabibi na mababu wengine walifanya maagano na maroro na mapepo. Wengine wanawapa majina mazuri wanaita ni family spirit. Hamna cha family spirit, ni hayo hayo tu mapepo. Walijikabidhisha huko, wakajiuza nafsi zao na uzao wao, na maagano yakafanywa kwa kupitia majina. Na wewe unatumiwa jina, unaambia huyo mtoto huyo mliyempata, mpozeni Dar es Salaam, mpozeni Dodoma. Jina la mtoto, simu inapigwa toka kijijini mbali. Wanasema huyo mtoto muite jina la babu yake alituagiza, muite jina fulani. Kumbe jina limejaa maagano mazito. Alafu mtoto anaanza kuwa na unnecessary warfare. Unashangaa mimi nafanya kazi na watoto wadogo kwenye mashule. Ukatoto ka darasa la 3 aka mapepo kametoa wapi? Unakemea kanaruka mapepo. Kameyatoa wapi? Kumbe mmelithirithi mamila na matamaduni mengine. Sio yote mabaya. Kama una Yesu vizuri, ukiwa na jina, ukiwa ndani ya Yesu vizuri, unaweza ukaitwa maskini wala umaskini usikuguse. Lakini na vilo hivi, una haja gani ya kuigaiga kila mila, kila mila? Mengine umesafirisha jina, umebeba na maagano yake. Unashangaa binti ana mdamo na mandoto ya mapepo yanamlazimisha aache shule, analazimishwa kurithi mikoba ya kichawi na uganga. Imekuwaje? Kumbe kuna vitu mlivibeba beba huku. Alafu vinapishana na taratibu za Mungu.
Jesus.
Zinapishana na taratibu za Mungu. Ninavyozungumza hapa, ninazungumza na watu ambao pamoja na kwamba viloo vyenu viko ovyo, bado unataka ukienda kijijini kwenu kukiwa na taratibu ya kupeleka pombe makaburini, mnawapea si mizimu ya ukoo, na wewe unataka kushiriki.
Usizane haya mambo yanafanyika hivi hivi bure. Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna madhabahu ambazo zinaambatana na madhabahu za huku nje. Usifanye fanye mambo kila jambo kalifanya, ni mpaka mambo yafanyike kwa taratibu zake. Mungu akikuta mahali mnaabudu kwa taratibu zake, he will show up, he will manifest himself. Lazima atajidhihirisha tu. Kwa hiyo ukiona kuna kuadimika kwa uwepo wake, kuna kuadimika kwa mtembe wake, anza kushughulika hivi taratibu zake, wapi kuna wapi tumefanya, wapi tumefanya wenyewe. Na Mungu ana Roho Mtakatifu yupo ili kutuwezesha kumwabudu Mungu kwa usahihi. Roho Mtakatifu kwa mujibu maelezo ya Yesu kwenye Yohana 16 alisema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawatia katika kweli yote. Lakini alisema kwamba atayatwaa katika eneo yangu. Unaona mambo anayofanya. Yaani anayachukua na anakuja ili kumtukuza Yesu. Lakini atayatoa yale yaliyo ya Yesu tena kutuletea, na kwa habari ya mambo yajayo atatupasha habari. Roho Mtakatifu akikuta mna desturi zenu, mna dini na dini imewaundia maelekezo ya kwenu, hata anapotaka afanye zaidi mnajilimit kwenye ratiba ya kwenu, kuna mahali mtamkosa. Kuna mahali mtamkosa. Mnapokuwa mmejifanya kuwa very strict na taratibu za dini, kuna mahali mtamkosa. Anataka wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho au ndio wana. Anataka mpe yeye nafasi, ajue anawapeleka wapi. Anatamani mioyo yetu iwe mkononi mwake kama mito ya maji, atuelekeze anakotaka yeye. Mnaonaje mpe nafasi? Akiwaongoza leo ni mafundisho tu, sio lazima muende na desturi za kidini. Anaweza kawaelekeza leo ni muabudu tu, sio lazima kwamba mmekariri, ni lazima tuone masaa matatu ya mafundisho. Anaweza akawapa maelekezo, na simaanishi akiwepo Roho mtafanya mambo randomly. Yeye mwenyewe ni wa utaratibu, lakini kuna taratibu za kwake. Mkiweka ya kwenu mnamlimit asionekane, mnamlimit asionekane. Sasa kwa sababu ya misingi mingi isiyo sawa, misingi mibovu, misingi iliyounda mfumo mbovu, tuna mtu anajiita ni Mkristo lakini yeye ana mapepo. Kuna mahali kuna msingi haukuwa sawa. Kuna mtu unanisikiliza, unajua uliokoka, lakini na wewe hauamini amini sana kwenda kulala usiku wa leo, maana ukilala unaota madudududu. Kuna mahali msingi hauko sawa. Kuna mahali msingi hauko sawa, lakini usiku wa leo Mungu anataka kushughulika na misingi iliyotuundia mfumo unaomzuia asionekane, huo ubadilike. Alafu tunamwambia have your way. Tunamwambia Mungu sasa ichukue nafasi, ichukue nafasi. Hiyo nafasi tunayo usiku wa leo. Kwa sababu ya muda, naomba nikwambie ni kwa jinsi gani sasa, namna gani unaweza ukabadilisha misingi ya mfumo wako inayokuzuia kumwona Mungu. Nikwambie jambo moja. Mara baada ya kuokoka ukazaliwa mara ya pili, namna pekee ya kushughulika na misingi mibovu ya kwanza inayoathiri mfumo wako wa maisha ya imani. Unajua kuna mambo yanasigana, yako contrary, yanasigana na mfumo wa maisha ya imani. Yale yanayosigana na maisha ya imani hayana budi kuyaacha, hautaweza kumuona Mungu. Sasa umekwisha kuzaliwa mara ya pili, jambo unalopaswa kufanya ili kushughulika na kila misingi mibovu inayokinzana na maisha ya imani, alafu inazuilia utendaji wa kimungu, jambo la kwanza la msingi sana ni lazima uliruhusu neno hai la Mungu, God breathed, the Rhema word. Lazima uliruhusu neno hai la Mungu likubadilishe. Lazima uruhusu neno hai la Mungu likubadilishe. Usitake kuwa umebaki kwenye mifumo yako na tamaduni za kwako na tabia zako za asili na za makuzi na malezi uliyokulia, alafu unataka umuone Mungu bila kipimo. Haitawezekana.
Ni mpaka ushughulike. Neno linatuambia kwenye Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho moja. Mbili, kwa kuwaonya watu makosa yao. Utajua kama unakosea mpaka neno la Mungu likuonye. Mbili, anasema kwa kuwaongoza. Linaweza kukuongoza ni neno la Mungu. Tatu, anasema na kuwaadibisha katika haki. What a transformation. Kama neno la hai la Mungu likiruhusiwa, linaleta total transformation inayokuingiza kwenye mfumo mpya wa kumwona Mungu. Anasema hivi, ili mtu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hapa sasa sio zungumzi swala tu la kujaa maandiko kichwani, ingawa uyasome yajae. Kuna watu kwa desturi zenu mlizaliwa mahali ambako kuna desturi za kuwa so sting, mpo wabairi sana. Neno hai la Mungu likija linakutana na wewe, linasema mtu asiye haki huzuilia isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Yuko mtu kwa anatawanya lakini anazidi kuongezekewa. Ulikija neno la Mungu linakubadilisha, linakuondolea ule ubahili ambao ni wa kurithi au wa tamaduni za kwenu. Kuna mwingine ana tabia tu za ukatili katili na uonevu na kupiga watu. Atasema huko kwetu sisi, labda mimi kwetu Wakuria hivyo tumezoea ubabe. Huyu mtu ambaye alikuwa anadhaniwa ni mbabe, akikutana na neno hai la Mungu linaweza kumbadilisha, kwaona ghafla ile mkorofi mwenye ngumi mkononi amekuwa ni shemasi kanisani, mpole na mnyenyekevu, anasafisha na viti. Sema ule ubabe umeendaga wapi ule? Kuna neno, uwezo ukamwona Mungu na tamaduni za kwenu za ubabe wa kupiga watu. Wewe unasema ofisini, mimi sichezewi mimi. Ukinigusa tu umekamata. Uwezo ukamwona Mungu upo na desturi za kwenu za mila, malezi, makuzi, tamaduni. Haiwezekani, haiwezekani. Ni mpaka neno hai la Mungu lije libadilishe. Ndipo tunamwona mtu aliyekuwa mkali sana amekuwa mpole, mkorofi sana amekuwa mtu mwanana, anaona ugomvi haumfai yeye tena. Ni mpaka ulikuwa ni mbaili sana, leo tunakukuta ndo mtu ambaye unatoa na viwanja vyako vijengewe kanisa. Mungu atusaidie sana. Muda wetu hauturuhusu, lakini beba siri moja tu ninapoenda kuomba na wewe. Beba hii siri moja ya kwamba ukiruhusu neno hai la Mungu liingie kwenye maisha yako, lilete transformation, badiliko la kweli, neno la Mungu litaenda kushughulika na misingi mibovu ya kidini, ya kimila, ya kidesturi. Litafungua ile njia ya kumfanya Mungu aonekane kwenye maisha yako. Pale ulipoomba pamoja nami sala hii, na Mungu anakwenda kutenda jambo la muujiza jioni ya leo. Ninapoomba kwa sekunde hizi chache, kuna nguvu za Mungu zinapenya. Mungu hazuiliwi na hizi waves zinazopita, wala cables, wala nyaya. Shika hata redio yako, kuna badiliko la kimungu litapenya pale ulipo na kuleta badiliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu na usiku wa leo umekusudia kutusaidia. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wa kila mahali walipo hapa Dodoma, kila mahali walipo, e Bwana, sauti ikawafikia. Ninaomba uwaguse saa hii. Kama wana shida kwenye miili yao, waponye. Kama wana shida kwenye nafsi zao, nafsi zao zikagangwe na kujengwa sasa. Kama kuna shida kwenye roho zao, e Bwana, wauishe kwa upya, uwe Mungu kwenye maisha yao. Kama kuna jambo liliwazuia kikawa ni kifuniko, lakini si cha roho yako, ninakiondoa sasa, e Bwana.